Lavalava ameweza kuwakutanisha Yammi pamoja na Billnass katika EP moja ambayo ni EP yake na bado haijatoka na karibia kutoka hivi karibuni tarehe 15 ya mwezi wa 8 siku ya Ijumaa. Sasa stories zilikuwa nyingi sana kuhusiana na hawa wawili kati ya Yammi pamoja na Billnass. Watu wakawa wanasema kwamba sababu kubwa ambayo ilipelekea Yammi kutoka pale The African Princess ni kwamba Yammi alikuwa anatoka kimapenzi na Billnass. Sasa mambo yakawa mengi sana mpaka kupelekea Yammi kufikia kuhitaji kujitoa uhai wa maisha yake. Yani alikuwa anahitaji kujinyonga ama kujiua. Sasa hivi tunamshukuru Yammi amerudi katika hali yake ya mwanzo na kazi zinaendelea kama kawaida. Kazi yake ya muziki tunaiona, na leo hii tuko naye hapa Yammi. Ana mengi sana anataka kuzungumza na Watanzania the way ambavyo Lavalava alimshawishi kumkutanisha katika EP moja ambayo humo ndani Billnass yupo, na jinsi ambavyo alijifeel baada ya kufanya kazi na Lavalava, na ndani ya EP hiyo yupo ambaye mume wa aliyekuwa bosi wake Nandy. Ana mengi sana Yammi ambayo amefunguka humu ndani. Sasa mimi nisiwe muongeaji sana, tumsikilize Yammi kitu ambacho alikuwa anataka kuwaambia Watanzania na tayari ameshawaambia. Huyu hapa, can call me Ramili.
Hello, it's your girl Yammi. Mimi ni artist from Tanzania na furaha kubwa sana. I'm very happy kwa moja ya kukamilisha EP ya Lavalava, msanii mwenzangu. EP yake inaitwa Time na nyimbo yetu ni track number 3 inaitwa Aste Aste Kidogo Kidogo. I hope mtaipenda sana. Mimi kama mimi, yani ni nyimbo ambayo naisikiliza kila siku nikiamka, nikiwa napika, nikiosha vyombo. Yani I like it. Tena ukizingatia kuna neno la Kihindi pale, aste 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 aste, taratibu taratibu. I love you guys. I hope mtaipenda nyimbo yetu na tunatarajia mapokezi mazuri kutoka kwenu. Thank you.
Hayo ndo mambo ambayo Yammi alikuwa anahitaji kuwaambia Watanzania na the way ambavyo ilivyokuwa kati yake yeye na Lavalava mpaka kushiriki katika EP ya Lavalava na jinsi ambavyo amejifeel kushiriki katika hii EP ya Lavalava. Una uhuru wa kushusha komenti yako hapo chini kwa the way ambavyo umemwelewa Yammi na kwa the way ambavyo unaisubiria kwa hamu zote EP ya Lavalava. Una uhuru wa kudrop comment yako hapo chini nasi tutashow love na wewe kama mwanafamilia wa Bongo East. Ila kama bado hujasubscribe, basi subscribe ili uwe wa kwanza kupata update yale yote ambayo yanajiri katika masuala mazima ya entertainment story. Mimi niko hapa kukufikishia kile ambacho kinajiri katika masuala mazima ya entertainment story. Can call me Ramili. Thank you. Tukutane katika another story.